Ile siku ya mchezo mkubwa, mchezo wa kihistoria barani Afrika, ambapo wenyeji Simba Sports Club wanamkaribisha Wydad Casablanca ya nchini Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mchezo huu unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 10 jioni. Karibu tuweze kusikiliza uchambuzi na vikosi vya kocha Robertinho pamoja na mwenzake Juma Ramadhani Mgunda kuelekea mchezo huu wa siku ya leo, ambapo Simba wataingia ili kuhakikisha kwamba wanatafuta alama tatu muhimu kabla ya kwenda kurudiana na Wydad Casablanca kule nchini Morocco katika dimba la Stade Mohamed wa tano wiki inayokuja. Na tukianza moja kwa moja na vikosi kwa upande wa siku ya leo ambavyo viko zaanza katika mchezo huu ni pamoja na golikipa Ali Salim Juma. Huyu ni golikipa mdogo ambaye amekuwa maarufu kwa siku za hivi karibuni kutokana na uwezo wake na namna alivyoweza kuhimili na kucheza katika mchezo wa EF pamoja na ule mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mchezaji nambari 2 atakuwepo Shomari Salum Kapombe, Show Me The Way. Nambari 3 atakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Nambari 4 ni Henock Inonga Baka Varane. Namba 5 ni Joash Onyango Ochieng. Namba 6 na namba 8 atakuwepo Mzamiru Yassin pamoja na Erasto Edward Nyoni. Nambari 7 atakuwepo Clatous Chota Chama Triple C. Nambari 9 siku ya leo atakuwepo ni Jean Otho Baleke, na huyu ni mchezaji aliyesajiliwa dirisha dogo la usajili, lakini katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ameshaweka magoli takriban 7 na ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na magoli 3. Nambari 10 atakuwepo Saido Ntibazonkiza Antibiotic, usajili wa dirisha dogo kutokea Geita Gold akiwa na performance kubwa kweli baada ya kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi. Lakini nambari 11 ni fundi mwenyewe na kipenzi cha Robertinho, Kibu Dennis Prosper. Wachambuzi mbalimbali wamezungumzia mchezo huu utakavyokuwa na namna gani ambavyo approach inaweza kwenda kuamua mchezo huu wa siku ya leo, ambapo mmojawapo ni mwandishi mkongwe na mchambuzi wa habari za michezo nikimaanisha Salehe Jembe. Yeye amesema tokea Wydad wacheze Casablanca Derby na kutoka sare ya 2-2 dhidi ya Raja, wamecheza mechi nyingine 3 na sare 1, ushindi 2 na wakiwa wamefunga mabao 4. Wydad ndio mabingwa wa Afrika na hii maana yake unapokutana nao lazima kuongeza umakini. Sisemi hawafungiki, inawezekana kabisa, lakini nategemea mambo mengi, lakini makubwa mawili. Namba 1 akaanza kocha na mifumo. Robertinho na benchi lake la ufundi wamejiandaaje kwa namna ya kuzuia, kutengeneza nafasi na kuzitumia, umakini wa kuepuka faulo na kadhalika. Lazima Simba wakumbuke Wydad ni timu iliyojiandaa hasa katika mipira ya adhabu kwa kila engo, ni lazima kutokea, ni lazima kuepusha au kujiandaa ikitokea. Nambari 2 akasema wachezaji wenyewe wako tayari? Yes. Kwa kiasi gani? Level ya Simba si ya kuhofia timu yoyote ya Afrika, lakini wachezaji lazima wawe tayari. Nimeona hamasa imefanyika, nimeona jambo jema, lakini pekee haitoshi. Simba wana uzoefu mkubwa wa mapambano haya, lakini wajipange kuwa wanayekutana naye safari hii ni kigogo, lakini ambaye anafungika hasa ugenini, kutegemea na mwenyeji kajipangaje. Lindeni muda wenu, lazima watataka kuupoteza, watajiangusha, watalalamika hovyo, watalazimisha faulo 18. Lindeni mashuti nje ya 18. Amemaliza hivyo mchambuzi huyu na role model, mwandishi wa habari za michezo hapa nchini Tanzania, nikimaanisha Salehe Jembe anayefanya kazi katika kituo cha Global Media pale Global TV pamoja na Global Radio, na amezungumzia hivyo kwa kuwa Simba mara nyingi katika misimu mitano ambayo tumeishuhudia hatua ya robo fainali kwake imeshazoeleka. Kufuzu robo fainali sio jambo geni tena kwa wekundu wa Msimbazi. Wapenzi, wanachama, mashabiki wanahitaji kuona timu hiyo ikienda katika hatua ya nusu fainali, na ndilo deni kubwa la kumchukua kocha Oliveira Robertinho kutoka klabu ya Vipers na kumuongezea nguvu ya makocha wengine kutoka Morocco pamoja na mwenyeji mwenyewe Juma Ramadhani Mgunda, mwenyeji na mzee wa boli litembee. Ni nini maoni yako kuelekea mchezo huu wa siku ya leo? Nikwambie basi, kama wewe ndi mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, Jiunge nasi kwa kusubscribe kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha turn on alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali pindi tu tunapokuwekea hapa.